Hello guys, hebu tuweze kusanitize simu, tuweze kuona kama alikuwa na cheat ama ilikuwa inafanyika nini kwa hii nyumba, si ndio? So, hebu kwanza tuambie majina yako before tuendelee.
Ama kesho.
Makena. Nawe?
I'm done.
Dan. Sawa, wewe si bro ulikuwa umesema Kevin.
Kevin. Mm.
So, bro, Ken. Tumesema Ken?
Done.
Au Dan.
Eh.
Sasa nauliza, unajua huyu
Huyu ni muli wangu.
ni umemwajiri kazi.
Eh.
Na mbona sasa uamue kumkulia bibi?
So unajua hadi anyways, hadi sijakula bibi yake.
Bado hujaitikia umekulia bibi yeye.
Eh, ni venye tu amekama amenikuta tu kwa bed na alikuwa
Sasa ukamwambia alale kwa kitanda yako.
yeye mwenyewe ndo ameingia. Na singemuuliza.
We, mbona ukuje kupanguza gas alafu unalala kwa wenyewe?
Kuna sababu yenye imefanya nikalala.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa una cheat.
Siwezi kataa, nimecheat.
Umecheat.
Yeah.
We? Heri wewe unaitikia ulikuwa una cheat. Mlikuwa mmelala na yeye. Hmm?
Eh.
Tukawapata, hamkuwa mnadhani leo tunawapata.
Tukuwa tunatarajia mtu yoyote.
Mm. Heri yeye ameitikia bro.
Mm.
Mm? Na mlianzana basi lini tuone kama tutaweza kusanitize simu. Nione kama unanidanganya.
Si kitambo hatujakosana.
Mm.
Yeah.
Wewe bro bado unaitikia kucheat?
Eh. Eh.
Ulikuwa na kiburi ya kutuonyesha uko na pesa bro, lakini umejiangusha chini. Umesikia?
Mm.
Mm?
Nimekwambia kutoka hiyo kazi ianze, ndio hii shughuli imekuwa ikiendelea.
Mm. Mm.
Imeendelea hapa juu wife sasa ndio ameanza kukuja huku unaona.
Mm. Mm.
Eh, ni hiyo kitu wenyewe unaweza taka kujua sana hadi imeendelea aje hadi ikafika hapo unaona.
Mm. Mm.
Eh.
Tuanzie na simu gani? Nataka tuanzie na yako ama ya yako wewe bro?
Mnadai kuona nini?
Tunataka kuona message.
Tunataka kuona message yenye mlikuwa mkichat.
Mm.
Weka password na uweke huko kwa message.
Usidelete kitu. Nipe.
Mm, leta leta hivyo.
So guys, tuko inbox.
Mm.
Hebu tuweze kusanitize simu, tuweze kuona kama walikuwa na cheat ama ilikuwa aje. Na ukiwa umedelete message bro, nitaona tu.
Huja delete.
Ah, simu iko sawa, sija delete message yoyote.
Kwa hivyo mlikuwa mna cheat. Mara mwisho mlichat lini? Before niangalie basi.
Anyway, si morning by then nilikuwa nimemuita akuje tukunywe.
Kwa yaani nikuulize ulikuwa umemuita juu ya gas ama ulikuwa umemuita juu ya nini?
Sasa tu juu ya kazi.
Tuone kama ni juu ya gas. So guys, tuko inbox and naona umemsave aje by the way?
Hapana.
Huyu.
Huyo.
Mm.
Nimemsave Meli. Angalia tu Meli hapo karibu nayo.
Huwezi msave jina yake.
Andi uweze msave jina yake. Mm? Kama uko na kasichana hutaki kajua uko na msupa mwingine.
Hawezi kosa.
Inbox naona hakuna message za Mary. Naona hapa Jerry.
Kaa.
Hebu nione Jerry ni nani kwako. Jerry ni nani kwako by the way? Before tuendelee.
Huyo ni my sisi huyo.
Tiwa?
Huyo ni my sisi.
Oh, si zako.
Jerry eh.
Hebu nione kama ni si zako anakuuliza hi hi tu. Uko aje? Niko poa. Nyinyi mko aje? Kwani uko msick sis? Hmm? Akakwambia niko poa. Okay. Akakuuliza dad alikunywa dawa ama bado hajamaliza dose. Akwambia ako sawa sasa. Alipona. Okay. Nimeona ni sizi yako by the way. Guys, inbox zimeisha. Hebu tuende WhatsApp haraka haraka. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Yeah, kwa hapa. So WhatsApp guys, nikiangalia message ya kwanza, ati umesema umemsave aje?
Nimemsave Mary.
Na mbona usimsave na jina yake basi? Uniambie kama hii namba ni yake.
Si hiyo ndo namjua jina yake.
Alikwambia anaita, ulimwambia unaita kwa hivyo?
Hiyo ni kucheat. Si wote hao.
Kwa hivyo uko na kasichana hataki kajue.
Mm.
Wewe unataka kukulia bibi za wenyewe.
Mi hadi sikulangi za wenyewe.
Na mbona uchukue huyu na usimsave basi na jina yake akiwa
Ungemsave kama unampenda, si ungemsave venye inafaa. Mm.
Sio jina ndo naweza mjua haraka.
By the way, ndio hii. Hii ni namba yake.
Mm. Eh.
Ngoja kidogo. Hii ni namba yake.
Eh, hii maisha na nini? 207 nini yake?
Hii ni namba yako sis. Wewe unafeel aje?
Yeah.
Hmm? Ni homa, pole. Hii ni yako namba? Hmm?
Nani aliweka hapo mbana sina namba yako?
Na simu na umesema wewe mwenyewe umesema na mdomo yako mlikuwa mnachat asubuhi.
Ruhusa simu.
Si hebu nione chat zenu.
Acha kwanza wewe nyamaza. Nyamaza.
So guys, ni yeye amepiniwa. Na anauliza ati namba yake ilikuja aje kwake.
Mm. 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 Mm.
Eh?
Usim.
Umempin.
Mm.
Akiwa kwanza alimuuliza hi, hizi hata ni za jana.
Soma. Mm.
Huyu hata haikangi message but nitaangalia kama kuna zingine.
Mm.
Hizi ni za jana, alimuuliza hi hi tu. Leo unakam kwa nyumba ama ni kwa store? Akamwambia ni sawa tutaplan, lakini si unajua leo babe ako allowed, labda umtume place ingine tuone time ya kukaa na wewe.
Kai.
Okay. Akamwambia ni sawa, hebu nione kama kuna gas nitamtuma Thika before arudi, tutakuwa tumemaliza kenye tunafanyanga. Okay.
Kai, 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 kai.
He.
We,
Alafu
Sasa umeona
kai.
kesho by the way kuna mahali nataka kumtuma tao aniletee vitu kadhaa.
vile mimi
Akakwambia na yeye akamwambia vitu gani hizo? Si basi umtume kuanzia asubuhi hadi jioni ndivyo tu have fun kabisa. Akakwambia ukamwambia sawa.
Kai.
Ikaishia hapo.
Kai, kai, kai. Kwa hivyo ni kitu inaendelea.
Leo asubuhi aliamka kumuuliza, morning babe, uko aje, umeamka ama bado umelala?
Kai.
Leo kazi usiamkie mapema cause leo nakuhitaji kwa store, leo niko free huko. Ebu na wewe huyo unaita babe wako ni mtume kwa shop kwanza akaekae huko ndivyo tuweze kuhave fun kidogo before nifungue pia mimi kazi.
Kai.
Kwani uko na kazi mbili? Hmm? Akakwambia ni sawa, hata ameshatoka. Sahii I think anaelekea kufika kwa job. Akamwambia ni sawa, hata tulikuwa tumeongea na yeye like two minutes ago. Okay. Yaani mnaongelea huyu kijana ni kama Mbona muongelee boy wako? Mbona muongelee hivyo?
Si kwa ubaya.
Siko ubaya. Ni nini?
Sasa umeona nguli yenye unaleta kwa mamule wangu. Tunakosana na bure. Na mbona ukule nguli?
Sasa analeta nini na ni wewe mlikuwa mnachat na yeye? Hmm? Mlikuwa mnachat na yeye bro. So wacha kusema sijui ati nini. Hmm? Hmm? So tukiendelea guys, naona ziliishia hapo za nini? Za asubuhi akimwambia ni sasa eh? Oh, kwanza ilikuwa saa 2. Saa 2 ulikuwa umetoka?
Saa 2. Saa 2 ndio nilikuwa nataka sasa kuingia sasa kazi.
Kazi.
Mm.
Juu naona hapa amemwambia hata nimetoka kumpigia ameniambia ameshafika, ebu mimi na mimi nitoke nikiwa nimepanda hivyo nifike kwa store.
Mm.
Si umesema uko huko juu? Okay, na yeye akakwambia niko huko juu, enda ukam. Sawa babe, ikaishia hapo. Nikiangalia guys, hebu nione ile app yetu.
Simuone simu yake. Kaa kuna hizo message. Zangu za nimemtumia simfungue muone.
Sahi tu. Si kesho. Sahi tu. Si?
Ndo mjue kitu inaendelea.
Si. Sawa. Guys, hebu tuone kwa ile app. Kwa hiyo app kuna message tu za inbox. Hizo ndizo amedelete. Ah, WhatsApp kunazo hapa. Haya, kunazo hapa I think ni wakianzana. Unaona alimuuliza aje? Ati wewe uko mrembo lakini unapenda kuringa na huyo boy yako. Si uangalie mtu mwenye ako na pesa kama mimi.
Wenye nitakuweka vizuri.
Yaani mimi mnaniita maskini.
Oye.
Eh, kuna shida.
Naye akamwambia mimi nampenda lakini ebu kwanza nipee time nifikirie nione kama itawezekana. Au ulikuja ukaingia box ukaona pesa ndio poa uache boy wako.
Sasa kama yeye hanipeangi pesa ya kutosha.
Kai. Ti pesa.
Oh yeah. Sasa kuteremka hapo chini guys, naona message hapa akisema ulisema aje ile maneno yetu, na yeye akasema ni sawa, ebu tukimeet kwa job, akiwa hata kuwa hapo tutaweza kuongea mengi. Okay, na ikaishia hapo. I think nyinyi hamjadate sana, mmekaa for how long sasa na huyu?
Mwezi moja.
Mwezi moja. Okay, juu naona kwa message hamjakaa sana. Juu antidelete yenye imenionyesha message si mingi. Shika bro. So, hebu tuwekee password na yeye. Tuweze kuona kama maybe uko namba zingine. Huyu zake zingine sijui kwenye zinaelekea. Guys, tuko inbox. Umesave aje?
Dan.
Unaweza niongezea right? Ati umemsave aje?
Dan.
Dan. Na babe wako?
Mine.
Mine. Okay. So guys, tuko kwa inbox. Na nikiangalia inbox kuna mine na ni yeye. Hebu tuambie kama hii namba ni yako.
Eh, hii ni yangu.
Ni yako.
Mm.
Sawa basi.
Unaona hadi ndio iko na chat kidogo.
Niachane nazo juu ni zenyu, si ndio?
Mm. Mm.
So tukiteremka hapo kuna Caesar anakuuliza hi hi tu, umeamkaje leo, una feel poa? Ukamwambia leo niko at least si kaa jana. Oh, ulikuwa msick? By the way, ama ni hiyo homa unaniambia? Kuna sis mzuri anakujalia hali. Tukiteremka hapo chini kuna tena bro namuuliza uko aje leo. Ulienda hosi ama bado uko kwa nyumba? Okay. Hao ni masizi na mabro. So inbox ikaishia hapo. Kuna mine na kuna sis na bro. So tuende WhatsApp. Nikiangalia WhatsApp guys, mtu wa kwanza ni huyu. Huku ni huyu amepiniwa. Kule huyu ndiye amepiniwa. Si ndio guys, I think tunaelewana. Si ndio? So hii ni namba yako pia ya WhatsApp.
Eh, hii ni yangu. Mm.
Sitaangalia hizo. Tukiteremka hapa kiasi. Okay, anamwambia hi. Oh. Nimefungua zenye by mistake. Usi ni huyu.
Mm. Si unaona yani.
Ni yeye wa pili hapa.
Eh.
Guys, tukiangalia amemuuliza hi. Hizi huyu ako na message zote.
Huyu ako na zote huyu.
Huyu ndiye ako na zote message.
Mm. Mm.
Na unasema umedate kwa mwezi mmoja na ni kama mwezi na mawiki.
Huyu. Hiyo hao wamekaa ni kama wanachezanga chini ya maji hao. Eh.
Mbona tudanganya?
Wapi?
Oh, nyinyi mnachezanga.
Aje sasa.
Ah. Si unaona?
Anamwambia hi hi tu.
Mm. Kai.
Ati oh, okay. Na ile deal yetu. Mlikuwa na deal gani? Ati leo utaniongezea mshahara ama pia utaanza kusema juu tunatoka kwa nyumba moja ati hautaongezea, lakini ujue kulala na mimi sio bure. Okay?
Kai.
Aje sasa.
Kai.
Ati aje sasa?
Hebu nione hiyo namba ni yangu kweli.
Ni yako.
Hizi ni namba yako.
Na profile zinasema ni wewe.
Ai, hadi sioni hiyo namba vizuri sasa naweza charge kama nini.
Tena nayo, wewe unaruka.
Naweza ona, ai, hadi sioni.
Wewe unaruka.
Before nifike huko mlikuwa mnaambiana huyu sijui hana pesa.
Ah. Mm. Mm.
Hebu nione kwenye mlianzanga.
Mm. Mm. Hawa watu ni watu wameishi kucheza chini hawa.
Na unaweza pata ana do.
Juu ya pesa tu.
Juu ya pesa tu.
Eh.
Lakini babe huwezi fanya hivyo.
Akamwambia si unajua obvious niki kupea kazi na alafu ni ukinipea. Hey, ukinipea kazi, nikikupea kazi na ukinipea, lazima msahara
Guy,
Aya.
iingie ikiwa mingi. Okay. Na akamwambia na, hey, na babe si unakuwa mtamu sana juu nikikutomba na sikia utamu kama
guy, guy,
Hebu sikia.
shit.
guy. Hizo ndio vitu mnakujanga kufanya huku.
Hey.
Hebu sikia.
Yaani mnaambiana hivyo.
Guy. Na kwa nini unanidharau hivyo huo?
Ni hivyo. Ni hivyo.
Guy.
Inakuanga hivyo.
Mm. Babe kwa nini una usikuwe hivyo?
Si ni wewe?
Hmm?
Kwa nini mnaweza yani tuna share.
Si mna yaani hizi message unataka kusema si zako?
Tunakuwa hii si ni namba yako hii. Hii.
Profile si yako?
Hii profile si ni yako, hii si ni wewe huyu. Huyu si ni wewe.
Hebu muulize vizuri awambie.
Wewe ni wewe.
Yeah.
Eh.
Guys.
Guy. Hadi mnaingiananga.
Mhm.
Eh.
Eh, anamwambia hadi anamwambia babe kale kapanti uliniletea si kako sawa.
Eh, babe usifanye hivyo. Guy. Mm.
Na tamaningi nikavaange kila siku hadi kakiwa kachafu.
Ulikuwa umeni
Okay.
Guy. Guy.
Hey.
Enye ulikuwa unaniambia ni ulinunua ile siku.
Aya, alikuwa amekwambia?
Mm. Eh, siku ameniambia hiyo nini ati ametoka kununua saa hii saa hii.
Siku gani, siku gani, siku gani?
Kumbe ni ya kupewa, ni vitu za kupewa. Ah, huwezi fanya hivyo.
Eh, sijua una, jua una, sijua una, hauna, eh.
Eh, nini? Mm. Eh, ati sina. Sina kwani siku zingine ni ulikuwa unamnunulia.
Sijua una, sijua una.
Eh, niko nazo.
Eh, unatoa wapi, unatoa wapi?
Niko nazo, eh.
Si ni zangu zinaban.
Mnanibeba hivyo juu ya do.
Kwani ulikuwa umechange,
Eh.
Si ni zangu
kwani alikuwa
Eh.
zinaban.
amechange line juu anamuuliza na babe, mbona jana simu yako ili shida ikiwa mteja, kwani uchangingi line?
Mm. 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 Sasa hiyo siku anaekanga flight mode ati akilala ati asisumbuliwe na customer.
It's flight mode.
Kumbe ni shughuli, ni shughuli. Eh.
Oh.
Ndo wachat sasa.
Naye akamwambia ni venye jana nilikuwa sina simu.
Eh. Mm. Mm. Guy.
Hata nimerudisha line leo. Aya. Unamdanganya ni line lakini babe wako anasema ulikuwa umeweka flight mode.
Si ni kucheat. Hiyo ni kudanganya, hiyo ni kucheat juu anacheat hawezi sema ukweli.
Hakuna kudanganya, hakuna kudanganya.
Wote ni waongo. Wote ni waongo.
Waongo aje, waongo aje.
Mm. Wewe ni waongo wote, acha nikwambie aje huyu.
Mm.
Huandi kukuja kwa nyumba siku hizi.
Mm.
Anashindanga kwa simu sometimes hadi hapikangi.
Oh, yeah. Mbona usipike siku?
Mm. Mm. Ati anasema amechoka, amechoka
Mbona usipikie bibi wako?
Atapika nini kawa?
ati amechoka hapa ati juu ya kazi kumbe kuna kazi ni mingi anafanya huku unaona.
Mm. Mm.
Hiyo kitu inaniuma guy. Huwezi fanya hivyo. Hamwezi fanya hivyo walai.
Hadi hizo message za kukuongelea wewe ni sijui ati huna pesa si ndizo hizi.
Eh. Mm. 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 Ati sina pesa nini, sina pesa nini, sina pesa nini. Juu sasa umeniandika kazi.
Hauna do, hauna do, eh.
Umeniandika kazi ati sina pesa. Nini?
Yaani juu hana pesa unamkulia bibi, unaharibu boma yenyewe.
Mm. Mm. Aje sasa. Eh.
Eh.
Uko na msichana girlfriend?
Haifai hivyo.
Muite hivyo. Juu bibi maybe ama uko na bibi?
Hana. Haezi kuwa.
Hujaiona bibi yake na ka girlfriend maybe kwa job akiangalia.
Mm. Mi sijaiona. Haezi kosa huyu. Huyu venye anashindanga hapa na wasichana hapa hivyo ati wakisema ni customer huwezi jua.
Wapi, nashinda na wasichana wapi?
Si ni kuharibu tu relation juu anaona tunaenda ya fiti unaona.
Wapi? Eh.
Mm.
Eh, anataka watuambie aje.
Fika bei upendo na wengi, sifiki bei upendo na wengi.
Eh, watu wabonge wao wenyewe waseme shida ni wamefanya hii shughuli mai.
Mm.
Hadi unaweza pata ako na mkidi wake huyu. Eh, huyu. Juu hadi siku hizi ana sneeze sneeze hivi, si unasikia hadi hapa hivyo ana sneeze. Ni kama yeye sielewi mimi.
Si homa, si alikuwa hosi juu ya homa.
Mm. Ai, mi sijui hiyo, acha waseme, wanafaa watuambie ni nini inaendelea.
Mm.
Eh, juu sasa, eh.
Ulikuwa mbona umeamua kucheat sis?
Mm.
Sasa kama huyu bwanangu hanipeangi pesa ya kutosha. Na
Mm.
Pesa gani?
hadi mechi hajui vizuri.
Pesa gani?
Kwani anataka pesa ngapi basi Joseph?
Danganya.
Haachangi pesa yoyote.
Mm. Siacha,
Achangi?
Aa.
siacha, kwani unatakanga pesa ngapi wewe? Eh, si mbona nimenunua kila kitu kwa nyumba unataka nini? Pesa ni ya nini? Ushainitisha kitu ukakosa. Pesa ni ya nini unataka? Sema sahi pesa ni ya nini?
Tuseme.
Mi ni msichana.
Mm. Mm.
Niko na mahitaji yangu.
Ah, lakini si nimekununulia shopping unataka pesa ya nini? Na kila kitu iko hapo hivo, kila kitu ya kupika unataka, kila kitu umeniitisha, pesa ni ya nini? Eh. Kwani lazima ukuwe na pesa? Aseme saizi pesa ni ya nini?
Tuseme.
Eh. Unataka pesa ya
Ya mahitaji yangu kama mwanamke.
mahitaji gani? Mahitaji gani? Ya kucheat.
Si unafaa kumwambia ndivyo akae
Si ya kucheat.
Eh.
kujua.
Ulikuwa unataka transport ya kukujanga huku kucheat.
Hapana.
Eh. Pesa ni ya nini si useme basi. Credit ukiniitisha credit nakuwekeanga. Kumbe credit nakuwekea hapa kwa simu ni ya kushinda ukichat huku hivo.
Sema.
Mahitaji ni ya nini?
Unataka nini? Saizi useme unataka nini? Nini sikupeangi? Ukitaka ukisema leo unakula nyama na uanga naenda hadi nikope. Unakula, unakuja unakula, si ndio?
Mm.
Eh. So unataka nini ingine wewe?
Uniachiange pesa.
Pesa ya nini? Na usha cheat.
Tuseme ni ya nini sis?
Eh.
Si mimi ni msichana, si niko na mahitaji yangu kama mwanamke.
Gani? Hiyo mahitaji si uanga siikidhi mimi. Si uanga nakusaidia nyeri niende nikope hivyo. Alafu wewe hapo hivyo unasema nini? Heri nikope na wewe nikufurahishe, unaona? Hakuna kuja kufurahisha watu wengine huku mimi. Mimi unaniacha hivyo nikuwa nimeboeka, unaona? Hiyo kitu inauma sana, hebu kwanza. Waseme hii story ndio walianzia wapi? Wamefikishana wapi? Nimeona hapa nadharauliwa sana juu ya kukosa pesa.
Mm.
Eh, maybe hadi kuko na siri wako nazo mingi. Hawezi kosa.
Simujitoe.
Eh, toeni siri.
Zenye hatujaona kwa simu simseme.
Ndio yenyewe kila mtu ajue.
Kuna kitu kingine mnaficha ama kuna kitu mmeplan kufanya nyinyi wawili, tuambieni.
Waseme.
Sasa wewe unaongea maneno mingi na hata mtoto mwenye tunapanga na yeye si wako.
Ati mtoto, mtoto mgani?
Si mwenye tunapanga na yeye
Mtoto mgani? Mtoto huyu wangu huyu Jemo huyu.
si wako.
Si wangu aje na ananifanana.
Ni wa huyu.
Ni wawe kumbe hii shughuli mmekuwa mkifanya kitambo.
Eh? Aje sasa.
Guy, aje sasa. Na ni kama ndio guy Jemo si wangu aje wewe. Na ni mimi nimemlisha wewe.
Mbona yeah,
Nini? Eh, nini? Jemo anaweza kuwa si wangu aje wewe.
Si wako.
Aje na ni mimi na nimemlea wewe.
Kwani ni wa nani?
Mm.
Ni wa nani?
Mm. Ah, hapana.
Eh? Kwani ni wa nani?
Hapana, usikie hapana.
Eh? Kwani ni wa nani?
Aje.
Ni wa nani?
Eh, si ni wako.
si ni wako?
Ni wa nani?
Si anasema ukweli.
Ni wako.
Kwani ni wangu?
Eh, ni wako.
Wangu.
Aje.
Aje.
Eh.
Anyway bro, mbona unataka kuruka?
Si hivyo tu.
Mm.
Kwani anaweza kuwa ni wako aje?
Eh?
Aje na mmekuwa mkifanya hii shughuli hapa hivyo hadi yani unakujanga hivyo na unajianika hapo hadi huwezi jiprotect wewe.
Si ndio bwanako? Si ndio bwanako?
Ndiye bwanangu lakini
Yaani
Mm.
mtoto si wake.
hivyo do zangu ndo utakuwa ukipelekea bwanako eh?
Mm. Mm. Kwa hivyo do, kwani uko unanunua mtoto wewe na huyu? Hapana.
Na hata niko na ball ingine yake na
Hapana. Guy, ati ball.
Ni yangu.
ndio.
Gani?
Kwa hivyo hii shughuli guy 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 guy.
Wewe si basi uchukue mtoto na bibi uka.
Eh, eh.